Na sasa tuelekee basi mkoani Pwani ambako kambi ya maarifa ya kilimo kwa vijana iliyoanzishwa katika kijiji cha Mkongo wilayani Rufiji mkoani Pwani na kuzinduliwa na Rais Jakaya Kikwete mwaka juzi kimekufa baada ya vijana wote waliokuwa katika kambi hiyo kutoroka wakidai kuwa ndani ya kambi hiyo hakuna mahitaji muhimu. Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya kuendeleza bonde la mto Rufiji wanaosimamia kambi hiyo Tabu Tandalu amesema vijana waliojisajili kujiunga na kambi hiyo waliondoka kambini wakidai wahakikishiwa upatikanaji wa chakula kwa kipindi cha miezi mitatu. Mwandishi wetu Esther Mshana anaripoti zaidi.
Ya maarifa ya kilimo kwa vijana iliyoanzishwa katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani mwaka 2013 na kuzinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2013 ikiwa taabani baada ya vijana wote waliojiunga na kambi hiyo kutoroka kambini hapo kwa madai ya kukosekana kwa huduma muhimu. Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya kuendeleza bonde la mto Rufiji wanaosimamia kambi hiyo Tabu Ndatalu amesema vijana wote waliojisajili kuingia katika kambi hiyo waliondoka kambini hapo mwezi Disemba mwaka juzi wakidai wahakikishiwe uwepo wa chakula cha miezi mitatu mfululizo, waboreshewe huduma ya vyoo, maji pamoja na kupewa trekta la kilimo waliloahidiwa na Rubada.
Kwanza walianza kuleta malalamiko. Lalamiko la kwanza, kulikuwa na kikao hapa, wakakutana wenyewe, sisi tuliletewa taarifa na mkuu wa kambi. Waliozungumzia tarehe ni kwamba kulikuwa na tatizo la uhaba wa maji, tatizo la chakula, tatizo la ruhusa, tatizo la umeme, tatizo la vitendea kazi katika mazingira hususan chooni, tatizo la vifaa vya kufundishia, vyoo havitoshi, vifaa vya mashambani, uhaba wa walimu na mengineo.
Amesema pamoja na juhudi walizozifanya za kuwapatia trekta vijana hao, bado walishikilia msimamo wao na hivyo kuondoka kambini. Akizungumzia suala hilo, mkuu wa wilaya Rufiji Nurdin Babu amesema wilaya ilifungua kambi hiyo kwa nia ya kuwapatia vijana ujuzi wa kilimo cha kisasa.
Mimi na aliyekuwa mkurugenzi na wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama tukasema tumlete Mheshimiwa Rais ili aweze kuifungua, na akishaifungua maana yake nini, tutaanza kukimbia mbio sana. Sasa matatizo umeelezwa kwamba nia ilikuwa ni nzuri, lakini wenzetu wa Rubada kutokana na hali ya inavyokwenda ya fedha wakawa hawakujitayarisha, hawakujiandaa vizuri sana.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Pwani Mgeni Baruani amesema kutoroka kwa vijana hao kumetoa darasa kwa watendaji wote ndani ya mkoa wa Pwani kufanya maandalizi mazuri kabla ya kuanzisha kambi kama hiyo, jambo ambalo limetia doa wazo la kuanzisha kambi za vijana.
Lakini pia ni changamoto kwetu sote, pamoja na mkurugenzi na DC na rasi na timu yake na Rubada. Kwa sababu kama tumeshapata changamoto fulani kule, tunataka kuanzisha kambi nyingine, basi tusipate zile changamoto, tuziwahi kabla hazijatokea. Aidha tuziondoe, tukishinda kuondoa tuzipunguze. Lakini nakupongeza kwa kutulipia trekta. Hiyo trekta limeshapatikana. Tunashukuru kwa hilo. Lakini sasa labda niombe Mheshimiwa DC na Rubada na mkurugenzi, hiyo document inayoandaliwa hiyo MOU, hebu naomba na sisi tuione.
Kutoka Rufiji, Esther Mshana, TBC.